Mmefuata hii mzee baba miaka mingi, amejaribu kufika, imekuwa ngumu. Rais amepanga yeye sasa. Sasa hii mzee ameumia, tuseme ukweli, na amejitolea kwa nchi hii. Sasa rais ameona hii mzee baada ya kuumia hii miaka yote na miaka imezidi, amtafutie nafasi, kiti ya heshima, ndio siku anastaafu, astaafu na heshima, si ndio? Si hapo rais amefanya mzuri? Lakini sasa nyinyi kama mzee amepangwa kazi, sasa nyinyi mtabaki msituni, mtabaki msituni. Sasa hii kijana ya Sugoi kama alishinda nyinyi mkiwa na system na deep state na kila kitu, sasa akiwa rais mtaweza yeye kweli? Mtamweza? So sasa kila mtu anataka kuwa kwa serikali. Hata nyinyi mliunga baba mkono mkifikiria mtafika, lakini the destination of every society is government. Sasa huyu mzee tukipanga yeye pale, akishaondoka sasa mjue tuko rais ako, mimi niko, mkuje tukae na nyinyi tusaidiane kwa kazi ya kusukuma maendeleo, kwa sababu naye mzee tutakuwa tumepanga yeye na yeye amepata riziki, na pahali anaenda si mbaya, ataenda akae hapo, atakuwa mkubwa na kula mali yake polepole, nasema hii na nini na nini. Na nyinyi sasa muangalie, msibaki kwa hewa, governor, msibaki kwa hewa. Lakini hiyo ni uamuzi wenu. Mkitaka kubaki kwa hewa pia tutaheshimu nyinyi. Mkitaka kubaki msituni ni uamuzi wenu. Mkitaka kuja kwa serikali pia ni uamuzi wenu. Kenya is a democratic country na kila mtu ataheshimiwa kwa uamuzi wake. Lakini kama mimi mngeniuliza, kwa serikali si mbaya. So lakini si mtaangalia, si mtapima pima. Wacha mzee kwanza aondoke, mtaangalia. Akishaenda mtapima.